Nikisema kwamba chama hiki kina hatari kubwa, naomba mnielewe. Kaburi limefumuliwa baada ya mvua kubwa kunyesha, ambapo kaburi limeonekana limesombwa na maji. Maji yamelisomba kaburi. Unaloliona lile ndio kaburi kabisa la ndugu marehemu wetu ambaye ametutoka hivi karibuni. Kwa nini kaburi limebebwa? Sasa kabla sijafika mbali, naomba kwanza mtazamaji, umesubscribe? Kama huja subscribe, hakikisha basi unabonyeza button nyekundu iliyoandikwa hapo subscribe hapo chini au nyeusi, kisha utajipatia notification soon habari zetu tutakapokuwa hewani. Mambo ni mazito. Ukisoma Ibrania mstari wa 6 mpaka wa 7 unasema kwamba enendeni duniani mkateketeze haya yote. Kwa nini yametokea haya? Maana Mungu amesema ombeni nanyi mtapewa, kesheni mkiomba. Kama sio Zaburi imesema hivyo, basi mimi nitakuwa sio mchungaji tena. Labda kwa majina naweza nikajitambulisha, naitwa Mchungaji Mwambwembwe. Mchungaji Mwambwembwe ni mchungaji ambaye navijua vingi kwa kuwa nilishakuwa ni mfuasi wa chama cha Freemason. Nikimzungumzia Freemason ninazungumzia the Masonic Power, wajenzi huru ambao wao wameweza kuteketeza na kutelekeza baadhi ya vitu vilivyoko duniani. Mtazamaji, kikubwa kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Ukitazama huu ili sehemu ambapo kaburi limesombwa na maji na mwili wake kuja kuwekwa hapa, inaonyesha kabisa kwamba pamejichora alama ya pembe tatu. Mchungaji Mwambwembwe niliweza kuhubiri nikiwa nchini Kenya kabla sijatoka Canada mwaka 1973. Nilikuja kugundulika kwamba Freemason wananiwinda kila kukicha. Kipindi wanataka tu kuniua Freemason, basi mimi niliweza kujitoa moja kwa moja. Na niliweza kujitoa kwa sababu zifuatazo. Niliweza kusoma Biblia kwa siku zisizopungua 117, ambapo ukifuatilia sawa na miezi 3 na wiki kama 2, ambapo hapo niliweza kujua yapi maovu Freemason wanayafanya. Basa naomba tufumbe macho na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mtazamaji anayenitazama hapa kwa wakati huu aweze kutoa ushuhuda na aweze kutetea haki yake, asipolwe kitu chochote, aweze kufurujika kama haya maji mnayowaona hapa watazamaji, na aweze akawe na pesa nyingi. Baba, katika jina la Yesu Kristu uliye hai, amen. Narudi naendelea na kisa hiki. Freemason wameweza kutenda makubwa sana na maajabu. Ya nini Freemason waendelee kutenda ufuska? Kwa nini waweze kuzitoa roho za vijana ambao wanajitafuta kimaisha? E Mungu Baba, uweze kurehemu hivi vitu. Dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Why Freemason wanawatesa vijana? Kwa nini mwili uje utupwe kwenye maji kama haya? Kwa nini mwili uje utupwe humu? Je, ndugu zake wanahangaika kiasi gani kutafuta mwili wake? Na kwa nini mwili ulikuja kutupwa katika hili eneo? Riba baba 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 riba baba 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 baba. Tunaomba e Mungu utusaidie katika hili, maana kijana huko aliko akapokelewe. Najua baadhi ya watu huwa wanamsema vibaya kipindi mtu amekufa, na kumsema marehemu vibaya hilo ni kosa, na kwa Mungu pia. Japo kuwasema marehemu inabidi wasemwe pale tu kwamba bado tunawaenzi na mambo mbalimbali inabidi yaendelee. Freemason, kwa nini mmekuja kuteketeza uovu katika hii dunia?
Kuna muda natamani kulia baada ya kuona wasanii mbalimbali wakubwa wapo kwenye chama cha Freemason. Mali zote kumbe zilikuwa ni za Freemason. Tunaangalia msanii wa Tanzania Diamond Platnumz. Huyu kama kawaida yake, huyu ni Freemason. Kwanza tunakuja katika mavazi yake, nyimbo zake, anatamba na vibao vyake. Inaonyesha ishara kubwa kabisa kwamba yeye yupo katika chama cha wajenzi huru na ambao ni Freemason. Ukizungumzia Freemason unazungumzia wajenzi huru ambao wakati wowote na muda wowote wanafanya kile wanachokitaka. Riba baba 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 baba. Riba baba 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 baba. Rikada rasta. Riba baba baba. Nashikisha ukuta. Riba baba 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 baba. Basi naomba mkanitazame kwa umakini. Ukitazama haya maji yana ishara ya damu. Damu hiyo imekatwa shingoni usiku wa leo baada ya mwili kuja kutumbukizwa kwenye maji. Baba, katika jina la Yesu twende tukaombe sasa. Kwa nini ufuska huu unazidi kufanyika? Mtazamaji, sitopenda uweze kuumia na uteseke, lakini mateso yako unayapata pale ambapo unashindwa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Kweli Freemason wanajaribu kuunganisha watu, lakini watu wao hawataki. Basi nitazidi kusonga mbele na kutembea hadi pale mbele uweze ukauone huu mto jinsi ulivyojaliwa na mambo mbalimbali. Riba baba baba baba, ngoja nikuoneshe siri zote. Naanza kutembea mwanzo mwisho na kuja kuzitoa siri. Siri hizo ni hizi huku. Tazama kwanza, na zumu eneo lile. Nikisha zumu unaona hili ni kaburi. Kaburi ambalo ule mwili wa Bwana umewekwa. Wamekuja kwenye maji. Ndio maana unaona ajali nyingi kwenye mabahari na sehemu kama hizi mili huwa inaletwa. Mtazamaji, nasogea uone pale kwenye kichaka nini kimewekwa. Ndipo utakapojua kwamba dunia ina madudu na ufuska. Sasa wewe ambaye unanitazama, tazama hadi mwisho kabisa ya hii video, utaona kwamba madudu ni mengi. Yatazame, haya ni maji. Ukitazama kwenye haya maji utagundua kwamba, ngoja nirudishe kioo, kuna damu ya mtu. Kwa nini wamekuja kuibeba damu yake? Walibeba pasipo kutarajia. Tazama hadi kule, lile pale ni kaburi. Tazama huku, wameukuja mwili wake wameuponda ponda na mawe. Baba, naomba unisamee kama nitakuwa nakosea, ila wapenzi watazamaji, huu ndio ushuhuda wa mwisho ambao tunazidi kuwaletea matukio. Vimbwanga ni vingi. Zablon Singers. Basi unaangalia ni AmAizing TV. Inakuletea matangazo moja kwa moja. Kikubwa kumbuka kusubscribe. Basi tukisema AmAizing TV tunamaanisha the standard more information than the body. Chao mpaka wakati mwingine.